Weka mkono wako kwa ajili ya moyo wako. Weka moyo wako uko kulia, sema: Bwana Yesu,
Gamba ayi Yesu,
kanisa hili ni kanisa lako,
kanisa eno kanisa yo,
umelifia msalabani
gwe waafiirira eno kanisa ku musalaba.
na umemwambia Petro
Ate wagambako Peetero,
utalijenga kanisa lako,
gw'onaazimba ekkanisa yo,
wala malango ya kuzimu
n'enzigi z'amagombe terina okuwangula, n'emizimu n'amajiini
hayatalishinda, wala mapepo, wala majini, wala roho chafu, wala roho ya ukabila,
n'emyoyo emibi n'omwoyo gw'okweyawula
roho ya kuligawa kanisa
n'omwoyo gw'okubeera nga gwagala okwawula ekkanisa.
haitaonekana hapa.
Ogwo omwoyo tegwagala gulabike wano mu linnya lya Yesu.
Kwa jina la Yesu tunabomoa kila vikundi vyote
Tusazaawo, tumenyamenya buli gurupu yonna eyo y'okabira, buli gurupu eyo wonna weeri
vya ukabila mahali popote vipo, kwa ajili ya kubomoa kanisa lako
okwagala okumenya kanisa yo lireme okugenda mu maaso mu linnya lya Yesu.
ili lisiendelee, kwa jina la Yesu. Bali Bwana Yesu umetuambia kupitia kinywa cha nabii Yeremia
Naye Yesu watugamba kuyitira mu kamwa ka Nabbi Yeremiya 1:10,
1:10, haribu, angamiza, teketeza, bomoa ufalme wa shetani
n'ogamba we olina okwononya, olina okwononya, olina okumenya buli bwakabaka bwonna bw'enzikiza gube luleme okuyimirira, gubuleye okuzimba, okubeera nga guwanisa obwakabaka bwa Katonda n'okubuyinza.
upate kupanda na kujenga ufalme wa Mungu. Nasi kwa mamlaka tuliyopewa
Ku lw'obuyinza bwe twaweebwa tumaze okuyimuka n'okuzimba mu kifo kino obwakabaka bwa Katonda.
tunapanda na kujenga mahali hapa ufalme wa Mungu, na nguvu za giza hazitaulishinda kwa jina la Yesu.
Enzikiza terina okuwangula ekifo kino.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kanisa lako ambalo umelinunua kwa damu ya mwana kondoo iliyomwangika msalabani, kwa jina la Yesu.
Yesu weebale ku lw'ekkanisa yo, eyo kanisa gye wagula ku lw'omusaayi gw'omwana w'endiga mu linnya lya Yesu.
Shangilie Bwana kwa ajili ya kanisa la Bwana.
Katukubireko Katonda engalo z'amaanyi.
Yesu Bwana, Yesu Bwana.
Yesu, amen.
Oh, haleluya. Chochote kinachokuja wakati wowote kina dalili.
Buli kyonna ekijja kirina embeera yaayo,
Lakini ashukuriwe Bwana.
kirina ensonga.
Bwana amesema
Awo Mukama ayogedde, naffe tumaze okusaba, na kanisa ye Kristo lina okuyimirira mu kifo kino, ate lijja kubeera mu kifo kino, ate lirina okuzaala, ate lirina okugaziwa, ate lirina okusasana.
na sisi tumeomba, na kanisa la Bwana litatawala mahali hapa na litakuwa mahali hapa, litazaa, litaongezeka na litasambaa. Ninaona mimba za huduma mahali hapa,
Kwegamba ndabye embuto y'obuweereza mu kifo kino.
watoto wa kiroho wa baba huyu
Abaana b'omwoyo batatono
wakitoka mahali hapa wakienda kufungua makanisa sehemu zingine.
bajja kuva wano, bajja kubeera nga bagenda mu bitundu birala okugulako amakanisa.
Na kama ni wewe, mshikilie Elisha wako, mshikilie Paulo wa kwako, usimuache, utafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu.
Bw'ebeera nga yeggwe, nja kwagala owulirizeko Erisa wo, njagala omukwateko Pawulo wo. Ono ye Pawulo, leme okumuvaako, kubanga ojja kukola ebintu binene mu linnya lya Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama aweebwe omukisa.
Sasa kabla sijaenda kumaliza, kwa kuwa leo ninawatoa tu mapema,
Sinaba kumaliriza kubanga nina okwagala tuveeyo mangu.
nizungumze mambo machache tuliyoyazungumza jana.
Kwegamba nina okwogerako buntu butono kusinziira ne twayogedde jjo.
Tulisema kwa kuwa hii semina ni semina ya kinabii.
Kubanga twayogeddeko eno semina yo semina y'obunnabbi.
Tulisema tumeanza tarehe 31 Januari,
Twatandikako nnaku 31 January,
tutamaliza kesho tarehe 2
tujja kumaliriza enkya nnaku 2 mwezi gwokubiri.
mwezi wa pili. Mwezi wa kwanza na mwezi wa pili
Ogamba twayogedde omwezi gwa January n'omwezi gwokubiri.
ni namba za kinabii.
Kwegamba ezo namba zo namba za bunnabbi.
Katika huduma hii
Munda mu obuweereza buno ne mu semina eno,
na katika semina hii Bwana amesema pamoja na sisi na akasema na kanisa.
Mukama ayogedde wamu naffe ate n'ayogera ku kanisa.
Jambo la pili jana tulivyosema
Kati jjo tulina ekintu kyokubiri kye twayogedde
2024
2024.
Na kwa semina tuliyoanza mwisho wa Januari
Kwegamba ne ku semina gye twatandika mu nkomerero ya mwezi gwaguweddewo,
tukasema mwezi wa kwanza ni mwezi wa Mungu.
ne twogerako omwezi guweddewo, mwezi gwa Mukama.
Mwezi wa pili ni mwezi wako wewe
Ate ne twogerako guno mwezi gugwo.
wa kupanga mambo yako na kufanya kazi pamoja na Bwana.
Kwegamba okuteekateekako pulaani zo wamu ne Katonda.
Namba moja ni namba ya Mungu
Kwegamba namba esooka ebeera namba ya Katonda, ate namba y'okubiri yo ebeera namba y'obujulizi.
na namba mbili ni namba ya ushuhuda. Naomba ukimaliza mwaka huu
Njagalako bw'ebeera ng'ojja kumala guno mwaka,
usimame kwenye madhabahu hii
nja kwagala oyimirire mu kituuti kino,
ushuhudie mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea,
obeera ng'owaayo obujulizi bye Mukama akukoledde ebinene,
kwa kuwa umefanya kazi pamoja na Bwana.
kubanga okoze wamu omulimu wamu ne Mukama.
Na mimi ninaona Bwana akifanya mambo makubwa pamoja na watu wake.
Nze niri mu kulabako Mukama ali mu kukola ebintu binene wamu n'abantu mu kifo kino.
Ili kusudi uendelee mbele,
Nze okwagalako ogende mu maaso,
ili usonge mbele na ufanye mambo makubwa.
okubeera ng'olina okugenda mu maaso n'okukola ebintu binene.
Kama timu ya ujumbe, kama ujumbe wa somo letu,
Kwegamba okubeera ttimu wamu n'okukwatagana n'omutwe bwe tuli mu kuyiga.
kufanya vitu kwa ubora
Kwegamba okukola ebintu ebisukuluma n'okugenda maaso.
na kuendelea mbele, na tunakuwa nuru ya ulimwengu,
Ate ffe tuli kitangaala ky'ensi,
na nuru yetu inapoangaza,
n'ekitangaala kyaffe bw'ebeera nga kirabika kiwesa.
watu wanapoona matendo yetu
Abantu bwe balabako ebikolwa byaffe balina okugulumiza Mukama waffe.
wamtukuze Bwana. Wanapokuona
Bwe beera nga bakulaba munda, munda mu ekkanisa, bwe bakulaba bweru, munda mwa famiri yo, munda mwa bufumbo bwo,
ndani ya kanisa, wanapokuona nje, ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako, ndani ya jamii au community,
kwegamba olabikako mu community, mu nsi yo, obeere ekitangaala, obeere ekitangaala.
ndani ya nchi yako, wewe uwe mwanga, uwe nuru, na watu wakikuona
Abantu bwe beera nga bakulaba babeera nga bagulumiza Katonda ku lw'obujulizi bw'olina.
wamtukuze Mungu kwa ajili ya ushuhuda wako. Na ninaomba hili kanisa lizae watumishi
Ate nsaba ku lw'ekkanisa eno ezaaleko abaweereza
watakaokuwa mwanga na nuru kwa ajili ya ulimwengu,
abalina okubeera ekitangaala ku lw'ensi,
watu watakaoshuhudia watu wengine,
abantu abalina okujulira abantu balala,
watu watakaofanya mambo yafanyike.
abalina okukolako ebintu birala ebirina okukolebwa.
Sasa utaandika mambo haya
Kati olina okuwandiika ebintu bino. Kwata peene yo, bw'ebeera ng'olina peene,
ili upate kufanya mambo makubwa kwa mwaka huu.
obeera nga mu mwaka guno olina okukola ebintu binene.
Jambo la kwanza,
Ekisooka,
hakuna mwaka mpya
tewali mwaka mupya, tetulina omwaka omupya
kama hakuna mtu mpya.
bw'ebeera nga tewaliko omuntu mupya.
Tunakuandaa ili mwaka huu uwe mtu mpya.
Tuli mu kukuteekateeka ogw'obeere omuntu mupya.
Wewe huwezi kuwa mtu mpya na kufanya jambo jipya kama bado unakumbuka mambo ya zamani.
Ogwe tusobola okubeera omuntu mupya ate okyajjukira ebintu bikadde.
Ni lazima uache mambo ya zamani
Ky'olina okukola, olina okusooka oleke ebikadde,
na wala usiyakumbuke,
ate olina okubeera nga oleme okubijjukira.
ili Bwana afanye jambo jipya pamoja na wewe.
Mukama abeere ng'akola wamu naawe ekintu ekipya.
Na ninachotaka kuzungumza, nataka nizungumze na moyo wako.
Kaakati kye njagala okwogera, njagala kwogera na mutima gwo.
Moyo wako mwaka huu ufanye jambo jipya.
Omutima gwo gulina okukola ekintu kipya mu bulamu bwo.
Ubadilike katika ndoa yako,
Kwegamba olina okukyuka mu bufumbo bwo,
ubadilike katika akili zako,
olina okukyuka mu magezi go,
ubadilike katika familia yako,
olina okukyuka mu famiri yo,
watu wakuone mtu mpya.
abantu bakulabe omuntu mupya.
Ndio maana pointi ya kwanza, hakuna mwaka mpya kama hakuna mwaka mpya kama hakuna mtu mpya.
Kyova twogedde pointi esooka ne tugamba tewali mwaka omupya awataliwo omuntu mupya.
Kwa kuwa na Bwana naye amesema atafanya jambo jipya nalo litatokea.
Kubanga Mukama ayogedde ajja kukola ekintu kipya ate kijja kutukirira.
Na andiko tumelisoma ni Isaya Isaya 43 mstari wa 18 na 19.
Jo twasomye Isaaya 43:18 mpaka 19.
Bwana anaenda kufanya jambo jipya na mtu mpya.
Mukama ali mu kugenda okukola ekintu kipya n'omuntu omupya.
Jambo la pili unaandika,
Kaakati ekyokubiri ky'olina okuwandiika,
hakuna mtu mpya kama hakuna jambo jipya.
tewali muntu omupya awataliwo ekintu kipya.
Ni lazima ndani ya kanisa na ndani ya maisha yako na ndani ya ndoa yako uwe na jambo jipya.
Kirina okubeera munda mu obulamu bwo ne munda mu ekkanisa wabeereko ekintu kipya ekirina okulabika mu bulamu bwo.
Mimi kama baba wa familia
Nze nga taata wa family,
na kama mume wa mke wangu
nga omusajja w'omukyala we,
na kama baba wa watoto wangu,
nga taata wa baana be,
kwa mwaka nafanya tathmini mara mbili. Kwa mwaka nafanya evaluation.
ku mwaka asinga okukolako kye bayita mu Français munaitaka evaluation.
Akola enteekateeka, akola embalirira.
Akolako embalirirwa,
Embalirira.
Embalirwa.
embaliririrwa, embaliririrwa.
Embalirira. Embalirira.
Embalirira. Sawa kabisa, embalirira.
Aha. Kati mu Français munaitaka evaluation, sawa?
Sawa kabisa, embalirira. Sawa.
Mu Luganda tugamba embalira,
Embalirira.
Embalirira, embalirira.
embalirira, sorry, embalirira,
Hiyo na mimi nimeibeba. Embalirira.
embalirira,
Sawa kabisa, embalirira. Sawa, embalirira. Sawa.
evaluation in English.
Sasa nafanya mara mbili, yani embalirira.
Kwegamba ye asinga okikola mu mwaka mirundi ebiri embalirirwa.
Tarehe 31 Juni
Kwegamba nnaku 31 mwezi ogusooka January,
31. Nakaa pamoja na mke wangu pamoja na watoto.
nsinga okutula wamu n'omukyala wange n'abaana bange
Ninawauliza
ne mbabuuza.
kule nje watu wanasema mimi ni nani?
Kati mbabuuza eyo bweru basinga okwogera ku nze otya?
Nzani.
Nze ani?
Na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Nammwe mwogera otya nze ani?
Na hilo ndio swali Yesu aliuliza wanafunzi wake
Kyekyo kibuuzo kye Yesu yabuuza abayigirizwa.
katika Mathayo 16 mstari wa 13 hadi wa 19.
Osomako Matayo 16, 16,
Mathayo 16, 16 verse 1, verse 13 to 19.
Matayo 16,
Matayo 16, 13 mpaka
13
19.
mpaka 17.
19.
Yesu akakaa pamoja na wanafunzi wake akawauliza
Yesu n'atuula wamu n'abayigirizwa be n'ababuuzaako.
ili ajue kama wanajua kweli kama ni mwana wa Mungu
Kwegamba abeera ng'ategeera bo bamanyi ekituufu ali mwana wa Katonda.
na kama ni mwalimu wao.
Ne ate n'ekirala bamanyi nnyo ye musomesa waabwe.
Akawauliza maswali mawili.
Kwegamba n'ababuuzaako ebibuuzo bibiri.
Kule nje watu wanasema mimi ni nani?
Ebweru eyo basinga okwogera otya nze niri ani?
Ashukuriwe Petro ambaye alikuwa amenusurika katika huduma ya Yesu kukata masikio.
Agulumizibwe obuweereza bwa Peetero, oyo abadde n'obuweereza bw'okusalako amatu.
Kwa kuwa ndani ya kanisa kuna watu nao wana tabia kama za Petro.
Kaakati munda mu ekkanisa tujjuddemu n'aba Peetero, balina empisa za Peetero.
Sasa niulize hao wachungaji, unaenda kuhubiri mkutano wa Injili, unaenda na mtu ana tabia kama za kina Petro,
Kati nina okubuuza ku abasumba bano. Kati ogenda okubuulirako olukuŋŋaana lw'enjiri, kaakati n'ogendako n'omuntu alina empisa nga za Peetero.
wakati wewe unasema Yesu anaokoa, Yesu anaponya.
Kaakati wewe n'ogamba Yesu alokola, awonya.
Sasa Petro yeye,
Peetero yeye n'agamba kakati ebyo tebiriiwo.
njoo baba, wewe unavaa kofia kwanza, wewe njoo tunakata sikio, njoo, njoo tukukate sikio.
Kati oyambaddeko nkofiira, jangu wano tukusaleko amatu.
Mwambie, mwambie.
Gwe wenjo tunasema hivi, unavala kofia kuya tukukate masikio. Vaa kofia yako kuya hapa, kwa sababu kanisa mu kanisa tetwambalako nkofiira.
Vaa kofia yako, kwa kuwa kanisani hatuvai kofia, njoo. Sasa huyu tunamkata sikio.
Kakati naye ono twagala okumusalako amatu.
Sasa huyu, si umeona tunahubiri Injili na kanisani kuna discipline.
Kakati tubulira enjiri naye mu kanisa mulimu discipline. Naye ono kakati ono ate si mulwadde, ayambadde ate n'enkofiira.
Na huyu mtu sio mgonjwa. Sasa anavaa kofia. Sasa
Kaakati ffe ba Peetero, Peetero bwe yalabako omusajja alina enkofiira, Yesu abulirako enjiri.
Petro alipoona hii, Yesu anahubiri Injili, Yesu anasema wewe usilete ujinga ndani ya kanisa la Mungu.
Kati ate Peetero n'agamba toleetako obusiru Munda mu ekkanisa n'asalamu okutu kati aluba Petero.
Siki Akaliweka chini. Hivi wewe mchungaji unafanyaje? Unahubiri mkutano, Petro anakata masikio.
Kaakati ekyo kye musumba osinga okubuulira enjiri, naye ate Petero ye asala amatu eyo. Wazanyisa abo si bangu.
Naamini hakuna mchungaji yoyote angeweza kumvumilia Petro.
Nze kkiriza nnyo tewaliko omuntu asobola okumiikirizako enneeyisa ya Petero.
Because we help you, don't enter, never enter in the church with the cup.
Kubanga tukuyambe tolina okukiteeka.
Put it here, and when you finish the service, you put your cup.
Okay.
Okay?
Yeah.
Okay. Ni wachungaji wachache
Abasumba abatono
wanaoweza kumvumilia mtu ambaye ana tabia na Petro.
abasinga okumiikirizako empisa n'enneeyisa ya Petero.
Yeye anajifanya yule mchungaji anapita na mfukuza moja kwa moja.
Kwegamba Petero bw'asalako okusala amatu, musumba ne bagamba olina okuvaayo bukyali.
Anasema huyu ana mapepo au ni kichaa.
Kati ono alina emizimu, omutwe gwe tegutegerekeka.
Lakini Yesu akamwambia Petro, hatufanye hivyo.
Kati Yesu n'amugamba Petero, bino by'okusala amatu sibikola bwekyo.
Akamwambia, kwa hiyo akatoa somo,
Kati Yesu n'aleetako omusomo.
anaoua kwa panga
Kati omuntu alina okutta ku lw'ejjambiya alina
ataua kwa panga.
Ate omuntu
okuttibwa ku jjambiya.
Atta n'ekitala era kitala.
Ekitala. Kitala.
Kitala.
Kitala. Okay.
Yes.
Alina atako mu kitala alina okuttibwako mu ki? Mu kitala.
Yesu akachukua sikio la mtu wa karibu.
Kati Yesu n'akwatako okutu kw'omuntu oyo n'akukomyawo.
Wachungaji, Yesu anatufundisha hata kanisani watu walio na tabia za kina Petro, hebu wavumilie.
Kati musumba, mulimu abantu balina empisa n'enneeyisa nga za Petero, naye kye musumba alina okukola olina okubamiikiriza.
Wanaweza kuwa na mapembe yanayoota ndani ya kanisa.
Kwegamba bo basobola okubeerako n'amayembe ne bagateeka wano bweru.
Yakiwa hivi usimuue.
Kati bwe beera nga balina amayembe bwetu teweetaaga okumutta.
Ba kata pole pole.
Gwe ky'olina okusalako mpola mpola amatu olabye olaba bwetyo.
Unaona kama yametulia. Haya hayawezi kukuua.
Kati ago nno mayembe tegasobola okutta.
Na tunayakata kwa neno.
Naye tulina okugisala kuyitira mu kigambo kya Katonda.
Neno linabadilisha.
Ekigambo kya Katonda kikyusa.
Neno ni upanga ukatao kuwili.
Ekigambo kya Katonda ekisinga okusala side ne side.
Kuna watu walio na hazina kama ya Petro,
Kati waliwo abantu balina neeyisa nga za Petero,
lakini wanaingia kanisani,
naye bayingira mu kanisa
lakini pia wana mapembe,
kati bo balina amayembe,
lakini wana hazina kama ya Petro.
naye munda mwabwe tugambe balina ensigo nga za Petero.
Haya mapembe yakate polepole.
Kati eyo mayembe olina okugisala mpola mpola mpola.
Na huyu mtu atakuwa mtu mzima na wa maana ndani ya kanisa.
Omuntu oyo ajja kubeera omuntu atuukiridde, ate ajja kubeera agasa mu kanisa.
Petro ambaye alikata masikio
Oyo Petero yasalako amatu
akamkana Yesu.
ate n'amwegaana Yesu.
Kuna mahali Yesu alitaka busuda wafundishe somo la utumishi.
Kwegamba waliwo akaseera kamu Yesu yayagala okubayigirizako enneeyisa y'omuweereza.
Wakati anataka kuwaosha miguu.
Kati Yesu alina okubanaaza ebigere.
Alipofika kwa Petro,
Bwe yatuuka ku Petero,
Petro akasema, mimi huwezi kuniosha miguu.
Petero n'agamba, tolina okunaaza ebigere byange,
Mimi ndio natakiwa nikuoshe miguu.
nze nina okukunaaza ebigere.
Yesu akasema, nisipokuosha miguu
Yesu n'agamba, bw'ebeera nga sirina okukunaaza ebigere,
wewe hauna ushirika na mimi.
gwe tulina okunkolagana makati nange.
Sasa Petro akasema, hapa Yesu anataka kunifukuza.
Kati Yesu awano Yesu Petero n'agamba, kitegeeza Yesu ayagala okungoba, mmaze okusalamu okutu n'ambeera nga nsonyiwa, ate n'ajja n'anaazako ebigere ningaana.
Nimekata sikio, akanihurumia, anakuja kuniosha miguu. Mimi nakataa, ananiambia sina ushirika na yeye.
Ate n'angamba tetulimu enkolagana, bw'ebeera nga sijja kukkiriza oyo ajja kungoba.
Lakini nisipokubali huyu ananifukuza. Petro akasema, Yesu, niko hapa, sio miguu tu kuniosha, na hii mikono iliyoua watu, kukata masikio, naomba uioshe.
Petero n'agamba, nze Yesu nili wano, teweetaaga jaso naze ebigere, kwegamba n'emikono n'omutwe, kwegamba emikono gyata abantu olina okuginaaza.
Sio mikono tu, na hii kichwa
Tekyetaaga jasa emikono gyokka, n'omutwe guno ogutategeera, okubanga mulimu ebintu simanyi Bwange simanyi kutegeera.
munazeje? Sijui akili yangu ikoje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inawezekana na wewe una tabia ya Petro na bado uko mahali hapa.
Naawe osobola okubeera wano naye neeyisa naye nkuleeteddeko ekigambo ekipya mu mwaka guno.
Na kuletea jambo jipya mwaka huu. Kubali kunyenyekea.
Weetaaga okukkiriza okukakkana.
Mungu akuinue kwa wakati wako.
Mukama akuyimuse mu budde bwe.
Kubali kujishusha ili Bwana apate kukuinua, ndipo ufanye mambo makubwa.
Kkiriza okukakana wansi. Mukama abeera nga akuyimusa. Awo olina okukola ebintu binene.
Kubali Bwana kutakase.
Weetaaga Katonda akunaaze.
Kubali Bwana kusafishe
Weetaaga Katonda akulongoose.
ili uwe chombo kipya.
Obeere ate instrument Katonda asobola okukifuula kigasa. Ekyombo kipya.
Ne chombo kipya kabisa. Ni chombo kipya.
Ekyombo kipya.
Chombo kipya hiyo inaendana na Second Corinthians chapter 5 verse 17 nasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama mambo yote yamekuwa mapya. Ndani ya nani? Ya Petro.
Amen.
Ndani ya nani? Ndani yangu.
Yape
Ndani ya nani? Ya nani? Ya wewe.
munda mwange.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema nataka kuwa chombo kipya.
Njagala okubeerako ekyombo kipya.
Mwaka huu nataka kuwa chombo kipya
Mwaka guno njagala okubeera ekyombo kipya ekirina okukola ebintu binene.
kitakachofanya mambo makubwa. Ninakubali Bwana nisafishe.
Nkiriza Mukama nongoosa, Mukama nongoosa, Mukama onongoose nga bwe wakola ku Petero, njagala nange onongoose.
Bwana anisafishe. Bwana anioshe alivyofanya kwa Petro, na mimi nataka nisafishike ili nifanyike chombo kinachofaa.
Kambeera ng'ekyombo ekisobola okubeera ng'ekigasa. Amiina nnyo.
Kama uko tayari waweza kumshangilia Bwana kuwa chombo kipya.
Bw'ebeera ng'oli wamu naffe osobolako okukubirako Katonda engalo z'amaanyi.
Ukikubali kuwa chombo kipya,
Bw'omala n'okkirizako okubeerako ekyombo kipya,
Yesu anakupatia funguo.
kati Yesu akwatako ekisumuluzo n'akikuwa.
Yesu anakupatia funguo.
Yesu ajja kukwata ekisumuluzo n'akikuwa.
Vyote vilivyofungwa kwa ajili yako Bwana anavifungua.
Buli kyonna ekyasibibwa ku lw'obulamu bwo, Mukama ajja kubeera ng'abisumuludde.
Vyote adui alikuwa amefungua vinafungwa.
Buli kyonna kye mulabe abadde asibye, Mukama ajja kubeera ng'agisumuludde.
Ufunguo ni mamlaka.
Ekisumuluzo kitegeeza obuyinza.
Ufunguo ni mamlaka.
Ekisumuluzo kitegeeza obuyinza.
Ufunguo ni wa chumba changu.
Ekisumuluzo kino kya kisenge kyange.
Hakuna mtu yoyote anaweza kujifungua.
Tewali muntu wonna asobola okusumulula.
Ni mimi mwenyewe nina funguo.
Nze yekka alina okusumulula ekisenge kyange.
Na kanisa nalo limepewa funguo.
N'ekkanisa nayo yaweebwa ekisumuluzo.
Wewe na mimi ni kanisa.
Gwe nange tuli kanisa, tuwaddeweko ekisumuluzo.
Tumepewa funguo za kufunga na kufungua, kunyamazisha mapepo na majini, kunyamazisha magonjwa, kunyamazisha laana, kunyamazisha mikosi katika jina la Yesu.
Baatuwako ekisumuluzo ky'okusiba n'okusumulula. Tulina okusirisa mapepo okusirisa n'obulwadde, ebikolimo mu linnya lya Yesu.
Pokea ufunguo, pokea baraka, pokea mamlaka ya Bwana kwa jina la Yesu.
Kwata ekisumuluzo, kwata ekisumuluzo, kwata obuyinza, kwata omukisa gwa Katonda mu linnya lya Yesu.
Pokea baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Oh, haleluya.
Amen.
Nimalize habari za rafiki yangu Petro kisha nirudi.
Njagala nnyo mmaleko
Kwa utii na unyenyekevu wa Petro, Yesu akampatia funguo
emboozi za mukwano gwange Peetero. Yesu yakwatako ekisumuluzo n'amuwako Peetero, n'amugamba, Peetero,
na akamwambia Petro, kwa ufunuo wako
ku lw'okubikkululwa kwo
kujua mimi ni nani,
n'otegeera nze ani, n'otegeera nze niri mwana wa Katonda okulaba ku lw'ekisumuluzo kino
mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa ufunuo huu hautaitwa tena
tojja kuyitibwa ate,
Kefa.
tojja kuyitibwa ate Kefa.
Maana yake Kefa kwa lugha za Kiebrania na Kigiriki ni mtu ambaye ni anayumba yumba.
Kefa mu lulimi lwa Kiebrania n'olulimi olulala abeera ng'omuntu tatereera, ssaawa zonna abeera ssaawa zonna, empewo bw'ejja n'emutwala, omuyaga bwe gujja ne gumutwala.
Sawa. Na ndani ya kanisa kuna watu hawana msimamo, wako huku, wako huku,
Abantu mulimu abantu nabo tebatereera, bali awo, ekigere kimu kiri mu ndongo, ekirala kiri mu kanisa, n'akuba
mguu mmoja nje, wengine yuko ndani. Umenielewa? Yesu akamwambia, nitabadilisha jina lako,
otegedde. Kati Yesu n'agamba, nja kukyusa erinnya lyo, ojja kuyitibwako Peetero.
utaitwa Petro, wewe utaitwa mwamba.
Kati gw'ojja kuyitibwako Lwazi. Lwazi.
Na ninaomba mahali hapa Mungu ainue miamba itakaokuwa watumishi wa kanisa hili, watu watakaokuwa miamba ya kanisa hili.
Nsaba mu kifo kino Mukama ayimuseko olwazi, ayimuseko olwazi mu bantu abali wano mu kanisa eno.
Akasema juu ya mwamba huu
N'agamba waggulu w'olwazi luno nja kuzimba ekkanisa yange, n'emiryango y'amagombe terina okuwangula.
nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu haitalishinda. Ile ndio jambo jipya Petro aliyomwambia, ambayo Yesu alimwambia.
Ekyo kigambo ekipya kye Mukama yagambako Peetero.
Nisikilize.
Njagala ompulirize.
Na mtafsiri, njoo baba hapa. Njoo.
Jangu tuyambe.
Au sawa sawa, nisimame hapa.
Kale sorry.
Sasa sikiliza.
Njagala ompulirize.
Yesu huyu ni mwamba mkuu.
Kati Yesu ye lwazi olukulu.
Yaani huyu ni mwamba mkuu.
Yesu ye lwazi olukulu.
Na watu wanaojua isomo lile katika leadership, ile mwamba barafu inaitwa ice cream. Mwamba barafu ice cream, wanajua vile ilivyoangusha Titanic, ile meli kubwa. Walisema hata Mungu hawezi kuiangusha, lakini kamwamba barafu tu kalioonekana ndio kakaangusha ile Titanic. Nafikiri mnajua.